Karibu katika simulizi hili. Hili ni simulizi la kweli. Ni simulizi la binti aliyekataa kumzika baba yake. Kulikuwa na binti mmoja aitwaye Neema. Alizaliwa katika familia ya kawaida sana kijijini. Baba yake alikuwa mkulima wa jasho na mama yake alikuwa akipambana kwa kila hali kuhakikisha watoto wake wanasoma. Neema alikuwa mtoto wa kwanza nyumbani kwao. Tangu akiwa mdogo alikuwa na akili sana. Walimu walimpenda. Kila mtihani alikuwa wa kwanza au wa pili. Baba yake alikuwa akisema kila mara kwamba huyu mtoto atatutoa kwenye umaskini. Ilikuwa kweli. Familia ilijinyima sana. Baba aliwahi kuuza ng'ombe wake wa mwisho ili Neema aende sekondari ya bweni. Mama yake aliwahi kuuza vikuku vyake vya ndoa ili kulipa ada ya chuo. Miaka ikapita, Neema akafaulu kidato cha sita kwa alama za juu sana. Akachaguliwa kujiunga na chuo kikuu jijini. Siku ya kumwaga baba yake alimkumbatia kwa machozi na kumwambia, "Usisahau tulikotoka mwanangu." Neema akaondoka kijijini akiwa na ndoto kubwa. Maisha mapya mjini baada ya kwenda chuo. Akiwa chuo kikuu, Neema chuo kikuu kilimbadilisha sana. Alikutana na marafiki wapya. Maisha ya mjini yakaanza kumvutia. Taratibu akaanza kuona aibu kutaja anatoka kijijini. Alibadilisha hata lafudhi yake. Alipopigiwa simu na mama yake, mara nyingi hakupokea. Aliona kama familia yake inamrudisha nyuma. Mwaka wa pili chuoni, Neema alipitia kipindi kigumu. Alifeli baadhi ya masomo, akaingia kwenye msongo wa mawazo. Rafiki yake mmoja alimshawishi waende kwa nabii maarufu aliyekuwa akifanya maombi ya mafanikio na kufungua nyota. Neema akakubali kwenda. Nabii alipomwangalia akamwambia, "Ninaona kuna watu wanakuvuta chini, wako karibu sana na wewe, wako kwenye damu yako." Neema akashtuka. "Wazazi wako, ndugu zako, kuna roho ya wivu, ndiyo maana mambo yako hayaendi." Maneno haya yalipenya sana moyoni mwa Neema. Akauliza kwa sauti ya hofu, "Nifanye nini?" Nabii akamwambia, "Lazima ujitenge nao, uwakatae, uvunje kila kiapo cha kifamilia, usirudi nyumbani, usile chakula chao, usizike wala kuhudhuria mambo yao. Neema akaamini. Tangu siku ile Neema alibadilika kabisa. Mama yake alipompigia simu hakupokea. Baba yake alipotuma meseji kidogo ya matumizi aliyokuwa amehifadhi kwa jasho, Neema hakujibu hata ujumbe wa shukrani. Alianza kuwaambia marafiki zake kuwa familia yake ni watu wa kishirikina. Akaamini kabisa kuwa wazazi wake ndio chanzo cha mikosi yake. Miaka ikapita, akahitimu chuo. Siku ya mahafali wazazi wake walikuja bila kumwambia. Walikaa mbali, walimuona binti yao akivalishwa shahada, walilia kwa furaha. Lakini Neema alipowaona aligeuka upande mwingine, hakuwasalimia. Baada ya miezi kadhaa baba yake aliugua ghafla. Aliugua sana. Alitamani sana kumwona binti yake kabla hajafa. Mama yake alimpigia Neema simu mara nyingi, lakini Neema hakupokea. Hatimaye siku moja simu ikapokelewa. Mama yake kwa sauti ya kilio akasema, "Baba yako hali yake si nzuri mwanangu, tafadhali rudi." Neema akajibu kwa ukali, "Niliambiwa msinivute chini, msinitafute tena." Siku mbili baadaye baba yake akafariki. Habari zilimfikia Neema, lakini hakwenda. Alikumbuka maneno ya nabii, usizike wala kuhudhuria mambo yao. Kijiji kizima kilishangaa, watu walinong'ona, "Huyu si ndiye tuliyemchangia ada? Huyu si ndiye baba yake aliuza ng'ombe kwa ajili yake?" Lakini Neema hakujali. Baba yake akazikwa bila yeye. Miaka mingi ikapita. Neema hakuwahi kurudi nyumbani, hakuwahi kuongea na mama yake, lakini maisha hayakwenda kama alivyotarajia.
Kazi alizopata hazikudumu, mahusiano yalivunjika, amani haikuwepo moyoni. Usiku mmoja akaota ndoto. Alimwona baba yake amesimama kimya akimtazama. Hakusema kitu, lakini macho yake yalikuwa na huzuni kubwa. Neema akaamka akitetemeka. Mara ya kwanza alianza kujiuliza, je, nilifanya sahihi? Baadaye alikuja kugundua kuwa nabii yule alifungwa kwa tuhuma za utapeli. Watu wengi walilalamika kuwa aliwatenganisha na familia zao. Neema akaanza kuona wazi. Alikumbuka machozi ya mama yake, alikumbuka siku ya mahafali, alikumbuka baba yake akimwambia kuwa usisahau tulikotoka. Hapo ndipo moyo wake ulivunjika. Baada ya miaka mingi, Neema aliamua kurudi kijijini kwao. Alipofika, alikuta kaburi la baba yake limeota nyasi. Mama yake alikuwa mzee sana. Aliposimama mbele ya mama yake hakuweza hata kuongea. Mama yake alimwangalia kwa macho yaliyochoka, lakini hakumlaumu. Alisema tu, umerudi mwanangu. Neema akaanguka chini akalia kwa uchungu, mama nisamehe, nilidanganyika. Mama yake akamwinua na kumkumbatia. Funzo la simulizi hili: usikubali mtu akuvunje na familia yako bila ushahidi. Wazazi si wachawi wa mafanikio yako. Elimu bila busara inaweza kukupeleka mbali na asili yako. Kusamehe ni nguvu kubwa kuliko chuki. Maamuzi ya hasira yanaweza kukuacha na majuto ya milele. Neema alijifunza kwa uchungu kuwa mafanikio ya kweli hayawezi kujengwa juu ya kuwakataa waliokulea, na kaburi la baba yake likabaki kuwa ukumbusho wa maamuzi aliyoyafanya kwa kusikiliza sauti isiyo sahihi. Ni mwisho wa makala haya ya kusisimua, msikilizaji. Bila shaka kuna funzo umelipata. Asante. Niliyekusimulia makala haya naitwa Elibariki Joshua.